Ni mwanamama huyu Christina Petro ambaye awali alikuwa akiishi katika hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha kabla ya kuchukua hatua ya kuhama kwa hiari katika hifadhi hiyo. Sasa anaishi katika kijiji cha Msomera mkoani Tanga. Anaeleza kuwa amechelewa, hivyo imemlazimu kuongeza kasi ya kutafuta fursa, kwani alipokuwa akiishi hifadhini hakumiliki chochote na alipohamia katika kijiji cha Msomera sasa anamiliki ardhi, bodaboda, pia amefungua eneo la kuuza chakula.
Ngorongoro tulikuwa turuhusiwi kuendelea kuendesha pikipiki wala baiskeli, kulikuwepo na magari tu kwa sababu ya wanyama. Huwezi ukaendesha pikipiki kwa sababu kuna wanyama wakali, wala baiskeli huwezi kuendesha. Lakini tulipofika hapa tunaendesha pikipiki kama unavyotuona. Tunaendesha baiskeli, tunaendesha magari. Mimi na uwezo wa kuendesha baiskeli, naendesha pikipiki, naendesha na gari. Hii nimenunua mwenyewe kwa ajili ya familia yangu, nimekaa na mume wangu tukajadili, sasa wewe unaenda mbali, niachie chombo cha kuweza kunisaidia kazi za nyumbani. Mimi kwa ushauri na washauri tu waweze kutoka ili wapate fursa zingine kama tunazozipata sisi huku. Kwa sababu huku nina uhuru wa kuendesha pikipiki na uhuru wa kuendesha baiskeli, badala ya kubebanisha punda madumu na beba na pikipiki. Badala ya kwenda kwa miguu sehemu ya umbali naenda na pikipiki na sefu na muda. Unaona? Hata katika mambo ya biashara kule uruhusiwi kujenga nyumba yoyote ambayo unaweza ukasema ni ahazi au inani sefu katika maisha yangu. Pale unapambana na maisha ya kukata makutiani kila siku. Huku tuna nyumba nzuri ambazo hazikutesi maisha. Yaani unaokoa muda. Kwa hiyo naombeni tu kama wanavyotuona sisi hapa ndivyo tunapopambana kimaisha. Waje tupambane kimaisha huku. Mara nyingi nachapa kazi hapa, alafu narudi kimbia nyumbani mara moja kuangalia familia na watoto wadogo na watoto wanaoenda shule na wapeleka shule na narudi na kuja kuendelea na kazi. Baadaye narudi naenda kuwapokea tena na warudisha nyumbani. Mimi narudi huku kuendelea na kazi. Kwa kweli imenisaidia, pikipiki hii imenisaidia. Kwa sababu hata changamoto nyingi yaani vitu vingi najisaidia mwenyewe badala ya kulipa bodaboda au kulipa mtu anisaidie. Kwa sababu na uwezo wa kuendesha, na uwezo wa kubeba dumu 4 ya maji, na uwezo pia wa kubeba abiria. Ikitokea changamoto muda wote nyumbani kwangu naweza kusefu. Kwa mfano juzi mdogo wangu aliugua usiku, nilimnyanyua nikampeleka hospitalini mwenyewe. Na hata mtoto wangu akipata tatizo lolote naweza nikamkimbiza mahali husika. Kwa hiyo naona inaweza kanisaidia sana. Na mimi mume wangu yuko mbali, kwa hiyo mimi ndio nategemewa na familia yangu kwa sasa.